Vile vile lugha za watendaji wetu wakati wa kukusanya hayo mapato ni lazima ziwe lugha rafiki ili ziwafanye walipa kodi wawe marafiki na wanaokusanya kodi na tuweze kupata mchango mkubwa wa kuendesha nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, humu ndani tuna kada mbalimbali, kuna wanasheria humu waliobobea. Hivi tunashindwa nini kulitolea ufafanuzi neno hili na sakata hili la korosho na likaisha? Maana inakuwa kama vile tuna wabunge ambao hawajasomea sheria kabisa. Tunao wabunge hapa wanasheria waliobobea kutunasua katika jambo. Naomba unyamaze mzee, wewe umechangia, mimi sikusema. Utanitoa nje nitakupa vitu.
Mheshimiwa Nassari.
Nimemuona ni rafiki yangu, ndio maana nimemheshimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tunasueni kwenye jambo hilo. Kama ni sheria ya bunge inayosema export levy itachajiwa kwa wafanyabiashara wanaosafirisha nje korosho, na ikiwa na nia ya kuendeleza zao la korosho ndani ya nchi, na makusanyo yapo na mgawanyo upo, tatizo liko wapi kutunasua hapo tuweze kutoka kwenye eneo hilo? Mimi sioni kama kuna haja ya sisi kutukanana, bunge kupanda morali, wakati hili jambo liko wazi na mmeliwekea sheria. Tuna haja gani ya kuwa na wanasheria? Ndio maana wakati mwingine nasema jamani, hebu kama kitu ni ukweli tusimamie ukweli. Kama kitu tunataka kufanya mabadiliko, tufanye mabadiliko ya kisheria. Ya kisheria. Lengo lilikuwa tunapoweka kodi pengine tuzuie korosho ghafi zisiende nje, tusiwape watu kazi kwenye viwanda vyao, tuzalishe viwanda vya ndani. Kama viwanda vya ndani havijafunguliwa, tatizo liko wapi? Leo wabunge, hivi serikali ya awamu ya tano ina shida ya kukamata mtu. Wabunge leo wanaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba walioiba wakamatwe. Jambo hilo silifanyike mara moja? Lifanyike mara moja. Maana walioiba wapo, wanafahamika. Hivi vyama walivyoviua wapo, wanafahamika, wameumiza familia za watu, wakamateni, wapelekeni mahakamani. Hivi leo mpaka mtu anaomba kukamatwa, serikali hapo mko wapi? Kamateni hao watu, wapo. Na wengine mpaka hadi hela hizo za wizi kule zimewaingiza bungeni, kamateni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye makusanyo ya serikali tuliweka tozo ya maji, hela ile iendelee kutoka kwenda Wizara ya Maji ili wananchi wapate maji. Bunge hili kila vitu linavyoamua vifanyiwe kazi na serikali vituletee manufaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wamezungumza sana na mimi nataka nizungumze. Kwanza mimi licha ya kuwa mbunge tu ni mjumbe wa NEC wa chama kinachotawala. Humu ndani tunapochangia tujiepushe sana kuingilia kazi za watu wengine. Swala kwamba CCM ikifanya hivi itashindwa, sisi wabunge humu ndani hakuna mwenye madaraka kuzungumzia CCM. Wako watu waliochaguliwa wanaofanya tathmini ya chama na wanaotoa matamko ya chama, tuwaachie waendelee kufanya tathmini hiyo. Sisi wabunge wa CCM kazi yetu ni kuikosoa serikali, kuirekebisha serikali na kuisimamia na kuitetea pale tunapoona inaonewa. Kazi za nje tutakwenda kupambana nazo nje. Kwa hiyo nawaomba, na hapa hakuna mbunge wa Chadema hata siku moja amewahi kusimama akasema Chadema itashindwa kwa uamuzi huu, sijawahi kusikia. Kwa hiyo kwa CCM nasimama sasa kama mneki bosi wenu, natoa marufuku kwa mbunge wa CCM kuzungumzia chama humu. Hichi ni chama chenye serikali, tunavyo vikao vya kukosoana, tutavitumia hivyo, sio ndani ya bunge. Ndani ya bunge tuzungumze maslahi ya wananchi waliotuchagua, tuyazungumze kwa nguvu, kwa msisimko, lakini kuweka CCM kwenye hatari ya kushinda au kushindwa si jambo tunaloliruhusu kuzungumzwa humu ndani ya bunge. Kama wabunge wangu hamna lugha ya kumsifia rais na kukitetea chama, nyamazeni kimya, lakini sio mzungumze kukikosoa chama kwa nia ya kukizalisha humu. Wasemaji wa CCM hawamo humu, tutazungumza nao kule nje na wao watasema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu kubusti uchumi wa ndani, Dr. Mpango, mimi sijasomea uchumi, lakini ukilipa wakandarasi wa ndani, watu waliofanya kazi wanaodai serikali, utaubusti uchumi.
Watu wameleta madeni, mmeyahakiki. Mheshimiwa Rais amesema mnatoa bilioni 200 kuanza kuwalipa, hamlipi, nyumba zao zinauzwa, haiwezekani. Lazima kuwe na utaratibu wa kuubusti uchumi wa ndani. Unapowalipa watu ambao wamefanya kazi kandarasi za ndani, unabusti mzunguko wa pesa kwenye nchi. Jamani, hata kama ukwenda shule mtu unaona. Kwa hiyo tunashauri serikali badala ya kuendelea kila siku kufanya uhakiki juu ya uhakiki, uhakiki juu ya uhakiki, wale ambao tayari mmesha kubali kwamba hawa madeni yao ni sawa, walipeni. Tuliweka tozo ya maji, hela ile iendelee kutoka kwenda Wizara ya Maji ili wananchi wapate maji. Bunge hili kila vitu linavyoamua vifanyiwe kazi na serikali, vituletee manufaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wamezungumza sana na mimi nataka nizungumze. Kwanza mimi licha ya kuwa mbunge tu ni mjumbe wa NEC wa chama kinachotawala. Humu ndani tunapochangia tujiepushe sana kuingilia kazi za watu wengine. Swala kwamba CCM ikifanya hivi itashindwa, sisi wabunge humu ndani hakuna mwenye madaraka kuzungumzia CCM. Wako watu waliochaguliwa wanaofanya tathmini ya chama na wanaotoa matamko ya chama, tuwaachie waendelee kufanya tathmini hiyo. Sisi wabunge wa CCM kazi yetu ni kuikosoa serikali, kuirekebisha serikali na kuisimamia na kuitetea pale tunapoona inaonewa. Kazi za nje tutakwenda kupambana nazo nje. Kwa hiyo nawaomba, na hapa hakuna mbunge wa Chadema hata siku moja amewahi kusimama akasema Chadema itashindwa kwa uamuzi huu, sijawahi kusikia. Kwa hiyo kwa CCM nasimama sasa kama mneki bosi wenu, natoa marufuku kwa mbunge wa CCM kuzungumzia chama humu. Hichi ni chama chenye serikali, tunavyo vikao vya kukosoana, tutavitumia hivyo, sio ndani ya bunge. Ndani ya bunge tuzungumze maslahi ya wananchi waliotuchagua, tuyazungumze kwa nguvu, kwa msisimko, lakini kuweka CCM kwenye hatari ya kushinda au kushindwa si jambo tunaloliruhusu kuzungumzwa humu ndani ya bunge. Kama wabunge wangu hamna lugha ya kumsifia rais na kukitetea chama, nyamazeni kimya, lakini sio mzungumze kukikosoa chama kwa nia ya kukizalisha humu. Wasemaji wa CCM hawamo humu, tutazungumza nao kule nje na wao watasema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu kubusti uchumi wa ndani, Dr. Mpango, mimi sijasomea uchumi, lakini ukilipa wakandarasi wa ndani, watu waliofanya kazi wanaodai serikali, utaubusti uchumi. Watu wameleta madeni, mmeyahakiki. Mheshimiwa Rais amesema mnatoa bilioni 200 kuanza kuwalipa, hamlipi, nyumba zao zinauzwa, haiwezekani. Lazima kuwe na utaratibu wa kuubusti uchumi wa ndani. Unapowalipa watu ambao wamefanya kazi kandarasi za ndani, unabusti mzunguko wa pesa kwenye nchi. Jamani, hata kama ukwenda shule mtu unaona. Kwa hiyo tunashauri serikali badala ya kuendelea kila siku kufanya uhakiki juu ya uhakiki, uhakiki juu ya uhakiki, wale ambao tayari mmesha kubali kwamba hawa madeni yao ni sawa, walipeni. Biashara wataendelea kukopa watu. Mpaka sasa hivi kuna watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, majumba yao yameshindwa kuuza kwa sababu hakuna mtu mwenye uwezo wa kuyanunua. Sasa hii biashara gani? Kama wameleta madeni yao na mmeshafanyia kazi, walipeni. Tozo ya maji tumesema ikusanywe, zipelekwe Wizara ya Maji, watu wapate maji, lakini wakandarasi wanaoshughulikia hizo kazi hawalipwi. Hasa watasambazaji? Wakandarasi wa umeme hawalipwi, watasambazaje wa umeme? Mpeni waziri pesa yake ili apeleke kwa makandarasi, wananchi wapate umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kazi zimestop kwa sababu tu hela haishuki, lakini hela ikishuka kazi hizi zitafanya kazi kubwa, watu watamaliza miradi yao, wataomba mingine na wananchi wataendelea kutumia. Badala ya vijiji vyote kupata umeme, sasa hivi nyumba 9. Maana yake nini?
Asante.
Hoja.
Waheshimiwa, jioni tutaanza na Yosefa Komba, Latifa Chande na Rose Kamili. Na sitisha shughuli za bunge mpaka saa 11.
Mm.